Pendwa mtazamaji, tafadhali subscribe, washa kitufe cha kengele, waweza pia kulike, ukacomment na kushare habari hizi njema. Mungu akubariki.
Jana tulikuwa na somo lililokuwa lina kichwa kinachosema mtu wa siri sehemu ya pili, na tuliona kwamba ilikuwa ni mwendelezo wa sehemu ya kwanza tulioanza kujifunza juzi, na tuliona huyu mtu wa siri anayefunuliwa na kitabu cha Daniel sura ya 7 si mwingine bali ni mamlaka ya Rumi ya kidini, Roman Catholicism, na ya kwamba ulimwengu wote wa Kiprotestanti hapo mwanzo wakati wa zama za matengenezo, wakina Luther, wakina Zwingli, kina Wycliffe, kina John Huss, wana matengenezo wote, wahasisi wote wa makanisa ya Waprotestanti hapo mwanzo wote waliamini na kukubaliana katika jambo hili moja, japo walikuwa na tofauti katika mafundisho kadha wa kadha, lakini katika hili wote walikubaliana kwamba mtu wa siri, mpinga Kristo, ni Rumi ya kidini. Sasa leo tuna somo lingine nimelipatia kichwa kinachosema vita vya joka dhidi ya mwanamke bikira na masalia wake. Wangapi wamekisikia hicho kichwa? Nakirudia tena, vita vya joka dhidi ya mwanamke bikira na masalia wake. Sema vita vya joka dhidi ya mwanamke bikira na masalia wake. Tulijifunza katika somo la kutakaswa kwa patakatifu sehemu ya kwanza na ya pili. Ikiwa ndio unaungana nasi kwa mara ya kwanza, masomo hayo unaweza ukayapata katika kumbukumbu ya masomo inayopatikana katika channel hii ya Amazing Grace. Utaona katika masomo yetu ilikuwa somo la 4 na la 5. Unaweza ukarudi nyuma ukalitazama, ama ukaingia katika channel yangu ya YouTube Mwinjilisti Machota, utakutana na masomo hayo ya kutakaswa kwa patakatifu. Tulijifunza katika masomo haya kwamba katika Daniel sura ya 8 tunaonyeshwa njozi ambayo imerudiwa, njozi inaonyesha kondoo mwenye pembe mbili ambaye alikuwa ufalme wa Medi na Uajemi, tukaonyeshwa beberu aliyekuwa ufalme wa Yunani, na tukaonyeshwa na pembe ndogo. Hii pembe ndogo tuliiangalia vizuri jana, ambayo inaibuka kama ufalme wa Rumi ya kipagani ambao baadaye unabadilika na kuwa Rumi ya kidini. Pembe hii ndogo ilifanya mambo ya ajabu sana, jana tuliangalia kwa upana wake. Lakini nikukumbushie tu katika Danieli 8:12 Biblia inasema, na jeshi likatolewa kwake pamoja na sadaka ya kuteketezwa daima kwa sababu ya makosa, nayo ikaangusha kweli hata chini, ikatenda ilivyopenda kwa kufanikiwa. Na hivyo jana tuliona ya kwamba ilipata sapoti ya majeshi ya serikali hasa za kule Ulaya, na tukaona Ufaransa ndio ilikuwa taifa la kwanza kutoa sapoti yake. Lakini pia iliharibu ukweli juu ya habari ya upatanisho, upatanisho ambao Kristo anaufanya mbinguni yenyewe ikaendelea kuufanya duniani, lakini iliangusha kweli chini na ilitenda kwa kufanikiwa. Na jana tuliona ilitenda kwa kufanikiwa kwa miaka 1260. Mambo haya ambayo pembe hii iliyafanya ilipelekea wazee, viumbe wa mbinguni wajiulize maswali magumu ya kwamba haya mambo katika Daniel 8:13, haya mambo yataendelea hivi mpaka lini? Maana yake hili giza la kiroho litaendelea kuifunika dunia hata lini? Maana viumbe wa mbinguni walivyoangalia wakaona giza la kiroho limeifunika dunia kwa zaidi ya miaka 1260 likitokea kule Rumi. Sasa wanasema hali hii ya ukiwa na giza na kuendelea kukanyagisha patakatifu wa mbinguni itaendelea hata lini? Na jibu linatoka katika Danieli ile 8 fungu la 14 hata nyakati za asubuhi na jioni 2300. Nikwambie, unabii huu ni unabii muhimu kuliko unabii wowote ule niliofundisha katika juma hili. Kuelewa unabii huu wa siku 2300 ndio itakusaidia kuelewa connection ya matukio yote ya unabii ya nyakati za mwisho ukiunganisha vizuri na mpango wa ukombozi. Kwa hiyo tunaambiwa mwisho wa siku hizi 2300 kuna mambo kadhaa yatatokea. Kazi maalum ya utakaso tulishaiangalia vizuri, lakini tunaona kwamba ukweli wa upatanisho utaanza kuwekwa wazi zaidi, maana Kristo anaingia katika patakatifu pa patakatifu. Lakini tunaona mwisho wa siku hizi 2300, wakati wa giza, kweli ziliangushwa chini, na mjumbe huyu mmoja wa mbinguni anaambiwa kwamba hali ya giza itaendelea mpaka baada ya miaka 2300. Maana yake siku hizo 2300 zitakapokoma, Mungu atatengeneza taasisi ambayo itainuka tena na kweli za neno la Mungu. Haleluya! Kwa hiyo mwisho wa miaka hiyo 2300, maana yake baada ya mwaka 1844 Mungu atatengeneza taasisi, ambayo tena itainuka na kuinua kweli zilizokanyagwa kwa zaidi ya miaka 1260. Na leo ndugu yangu unayenifuatilia, tunajifunza unabii muhimu wa kitabu cha Ufunuo sura ya 12. Unabii huu unatueleza habari ya taasisi hii ya hawa wazao wa mwanamke, masalia hawa ambao Mungu aliwainua mwishoni mwa unabii wa siku 2300, mwishoni kuanzia miaka 1844 na kuendelea, akainua taasisi hii ili isimamishe kweli tena kweli iliyokanyagwa na mtu wa siri. Na hivyo katika kitabu cha Ufunuo 12 tunaonyeshwa mwanamke. Fungua Biblia yako katika kitabu cha Ufunuo sura ya 12 kuanzia fungu la kwanza, nitasoma mpaka fungu la pili. Biblia inasema, na ishara kuu ikaonekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Naye alikuwa na mimba akilia, hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa. Unabii unatuonyesha Yohana anatazama mbinguni, anaona mwanamke ambaye amevikwa mavazi yanayong'aa kwa utukufu kama jua. Anaona mwanamke ambaye katika taji ya kichwa chake amewekewa kama krauni ya nyota 12. Lakini mwanamke yule anamwona amesimama juu ya mwezi. Je, ishara hizi humaanisha nini? Mwanamke humaanisha nini? Nyota 12 humaanisha nini? Mwezi aliyosimama humaanisha nini? Mavazi aliyovaa yanayong'aa kwa utukufu humaanisha nini? Mambo haya ni muhimu kuyaelewa ili kuelewa unabii huu. Katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ile ya 11 fungu la pili, Paulo analifananisha kanisa la Agano Jipya na mwanamke bikira. Biblia inasema, maana nawaonea wivu, wivu wa Mungu, kwa kuwa nalimposea mume mmoja ili nimletee Kristo bikira safi. Paulo anawaambia watu wa Korinto ya kwamba ninataka muwe bikira safi mbele za Kristo, ili atakapokuja bwana harusi alichukue kanisa likiwa katika usafi wake. Kwa hiyo katika Agano Jipya tunaona watu wa Mungu wanafananishwa na mwanamke bikira, mwanamke msafi, mwanamke asiye kahaba. Lakini sio tu Agano Jipya, hata katika Agano la Kale dhana hiyo imeendelea kuchukuliwa kwamba watu wa Mungu, Mungu aliwaita bikira binti Sayuni. Katika Wafalme wa Pili 19:21 Biblia inasema tamko alilolitamka Bwana katika habari zake ndiyo hili, bikira binti Sayuni, akimaanisha taifa la Israeli, amekudharau na amekudhihaki sana, binti Yerusalemu ametikisa kichwa chake juu yako. Kwa hiyo unabii unatueleza ya kwamba hata kanisa la Agano la Kale nalo lilifananishwa na bikira safi. Kwa hiyo popote katika maandiko Mungu amefananisha watu wake na bikira safi. Kwa hiyo tumeshajua mwanamke huyu anayeonekana hapa katika Ufunuo si mwanamke binadamu, bali ni mwanamke kama ishara ya watu wa Mungu. Kwa hiyo tunapewa njozi ya watu wa Mungu katika matarajio, maana tunaona mwanamke yule alikuwa na mimba. Mwanamke mwenye mimba ni mwanamke ambaye yuko katika matarajio ya kupokea kitu fulani, kupokea kitu kizuri. Kwa tunaonyeshwa kanisa likiwa katika hali ya matarajio. Hii inatuambia nini? Hii inatuambia unabii huu ulikuwa unatuonyesha Kanisa katika wakati ambapo litapata zawadi ya mtoto. Na kanisa hili ama watu hawa wa Mungu wamekuwa na sifa ambazo zinawakilishwa na vitu vifuatavyo, kwamba watu hawa wa Mungu wana taji ya nyota 12. Tunajua taifa la Israeli lilitengenezwa na mfumo wa uongozi wa kabila 12, lakini kanisa la Kristo lilivyolianzisha lilikuwa na mitume 10 na ngapi? 12. Kwa hiyo hata alipoasi Yuda, baadaye walimchagua mwingine Matia ili kuchukua nafasi yake, namba ile 12 ibaki. Maana yake taji ya nyota 12 huwakilisha mfumo wa uongozi wa kanisa la Mungu. Maana yake nini? Maana yake Mungu anatengeneza mfumo wenye uongozi. Unajua kuna watu wanaamini kwamba hawaamini katika kanisa kama mfumo, wanaamini katika hali ya kutokuwa na mfumo maalum. Lakini maono haya yanatuambia watu wa Mungu watakuwa katika mfumo. Yaani hauwezi tu ukawa nje ya mfumo, lazima watu wa Mungu wawe ndani ya mfumo. Lakini tunaonyesha mwanamke amevikwa jua. Maana yake sio, unajua kuna picha sasa hivi nyingi nyingi tu zinaonyesha watakatifu hapa kichwani ana raundi fulani hivi kama jua limemzunguka. Wangapi washakuona picha za namna hiyo? Wanaonyesha mtakatifu alafu kichwani kama jua hivi fulani. Sio hivyo. Biblia inasema amevikwa jua. Maana yake mavazi yake aliyoyavaa yaling'aa kama jua. Biblia inatuambia Kristo ndiyo jua la haki. Mavazi yake ya utukufu. Kwa hiyo kuvaa vazi la haki ya utukufu ni kuvaa haki ya Kristo. Kwa hiyo tunaonyeshwa watu wa Mungu ambao wao hawategemei matendo yao kuhesabiwa haki, wanategemea haki ya Kristo. Lakini pia hii huwakilisha nuru ya Injili inayotokana na kuhesabiwa haki kwa Kristo. Na kama vile mwezi unavyoakisi mwanga kutoka katika jua, vivyo hivyo hawa watu wa Mungu wanaoonyeshwa wamesimama katika mwezi, maana yake wamejengwa katika msingi wa mitume na manabii, kama vile mitume na manabii wa Agano la Kale walivyowakilisha nuru, walivyokuwa wakiakisi nuru ya Injili ya Yesu Kristo katika vielelezo mbalimbali walivyoachiwa ili viwaongoze kwa Kristo. Kwa hiyo tunaonyeshwa kanisa la Mungu na sifa zake likihesabiwa haki na Kristo mwenyewe, tukaonyeshwa likiwa na mfumo wa uongozi, na tunaonyeshwa kanisa ama watu hawa wa Mungu waliojengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Na sasa tunaonyeshwa mwanamke huyu, kuna kitu cha ziada kinatokea. Tunaambiwa katika Ufunuo 12 fungu la 3 mpaka la 4, ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7, na mkia wake akokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha chini. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake. Tumeona kanisa ni nani na sifa zake. Sasa huyu joka ni nani? Kwa mujibu wa Ufunuo 12 fungu la 9, Biblia inasema yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Kwa hiyo joka huyu anayetajwa katika Ufunuo ni Shetani mwenyewe. Kwa unabii unatuonyesha wakati kanisa likiwa katika matarajio ya kupokea zawadi ya mtoto, Biblia inatuambia Shetani alikuwa amejiandaa kumwangamiza huyo mtoto ambaye kanisa litampokea. Kumbuka mashambulizi ya kwanza ya Shetani hapa, alikuwa amekaa yuko tayari kummeza mtoto atakayezaliwa, sio kummeza yule mwanamke. Utasema kwa nini? Wakati naandaa somo hili, Mungu alinifunulia ya kwamba kwa nini joka alianza target yake kwa mwanamke, kwa mtoto na si kwa mwanamke. Kwa sababu wakati ambapo kanisa lilikuwa linategemea kupokea matarajio ya mtoto, yani kanisa la Israeli. Israeli kwa asilimia kubwa walikuwa hawajajiandaa kumpokea Masihi. Shetani alikuwa amewadanganya wengi, alikuwa amewadanganya wengi. Na kama ni msomaji mzuri wa Biblia utagundua hata wakati Kristo anazaliwa wengi hawakumpokea. Ndiyo maana shetani hakujishughulisha sana na mwanamke wakati huo, kwa Kwa sababu alikuwa amemuweza kumdanganya juu ya utambulisho wa Masihi, na hivyo alikuwa amepanga mashambulizi yake yote kumwangamiza Masihi. Na tunaambiwa mtoto huyu aliyezaliwa alikuwa ana sifa ya kipekee. Katika Ufunuo 12 fungu la 5 Biblia anasema, naye akazaa mtoto mwanamume, yeye atakayewachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma. Huyu anayetajwa hapa si mwingine isipokuwa Masihi, yani Yesu Kristo. Utasema umejuaje? Tuangalie nani anaochunga mataifa kwa fimbo ya chuma. Ufunuo 19:15 mpaka 12 ikielezea marejeo ya pili ya Yesu. Ni inasema, na upanga mkali huo unatoka kinywani kwake, ili awapige mataifa kwa huo, naye atawachunga kwa fimbo ya chuma, naye atakanyaga shinikizo la mvinyo ya ghadhabu ya hasira ya Mwenyezi Mungu, naye ana jina limeandikwa katika vazi la paja lake, Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Huyu nani anaitwa mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana? Ndiye yule anayetajwa na Isaya 9:6, kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Mtoto huyu aliyezaliwa si mwingine bali ni Yesu Kristo. Na hivyo nizungumze kitu kimoja kwanza hapa kukusaidia. Wakati kuna baadhi ya dhana za watu wanaamini kwamba huyu mwanamke anayetajwa hapa si watu wa Mungu, si kiwakilishi cha kanisa, bali wanaamini huyu mwanamke anayetajwa hapa ni Bikira Maria. Na kuna mmoja kati ya mtu ambaye yeye anaitwa sasa hivi mtakatifu, anadai aliletewa njozi wakati fulani akaona Bikira Maria alivyokufa, alipalizwa mbinguni, na hivyo akaunganishiwa na maono haya ya kwamba maono haya basi yanamuhusu Bikira. Ngoja nikupe sababu kadhaa zinazoonyesha mwanamke huyu sio Bikira Maria, bali ni kiwakilishi cha watu wa Mungu. Sababu ya kwanza, popote katika unabii alipotajwa mwanamke, Mungu alimaanisha watu wa Mungu na sio mtu mmoja. Sababu ya pili, huyu mwanamke tunaoonyeshwa hapa, Biblia inatuambia, tutaona baadaye, alikimbilia nyikani kwa miaka 1260. Hatuoni popote katika historia kama Maria alishawahi kuishi kwa miaka 1200 na ngapi? Na 60. Kwa hiyo haiwezekani kwa sifa hizi zote huyu mwanamke awe binadamu mmoja, ni kiwakilishi cha watu wa Mungu. Kwa hiyo tunaanza kuona vita kati ya Kristo na joka. Ni kweli wakati Kristo anazaliwa, unaposoma Mathayo 2:16, Herode alitoa amri ya watoto wote chini ya miaka 2 wa kiume waangamizwe, akiwa na makusudi amuue Yesu, lakini alishindwa. Yesu alitoroshwa kule Misri na akaishi. Lakini shetani hakukoma hapo. Wakati Yesu baada ya kubatizwa na kuanza huduma yake, alipoenda jangwani kwa ajili ya mfungo wa kuomba Mungu amjaze nguvu, shetani alimkabili kwa majaribu makali, lakini alimshinda. Kristo alimshinda shetani, na hivyo vita yao ikaendelea. Wakati Kristo anatambulisha huduma yake katika kitabu cha Luka 4:16, alipomaliza kueleza ya kwamba mimi ndio Masihi na nimekuja kuwaletea habari njema, kutangaza mwaka wa Bwana unaokubalika, wale watu waliokuwa wanamsikiliza pale, utasoma kwa muda wako Luka 4:28 mpaka 30, wakamchukua Yesu wakataka kumuua, wakambeba mzobe mzobe, wakataka kwenda kumrusha katika ukingo wa mji adondoke chini afe. Lakini Mungu akafanya muujiza, maana muda wa kufa kwa Kristo ulikuwa bado. Yesu akapita kati yao wasimuone. Kwa hiyo shetani alikuwa akipambana kwa kila namna, alijaribu sehemu nyingi, lakini alishindwa mpaka wakati wa kutimizwa unabii ulipofika. Kristo akafa msalabani, shetani akajua ameshinda, lakini ilikuwa ndiyo kushindwa kwake. Haleluya! Na siku ya tatu Kristo akafufuka. Na kitabu cha Ufunuo sura ile ya 12 fungu la 5, Biblia inatuambia na mtoto wake akanyakuliwa, yani huyo Kristo, kwa Mungu na kwa kiti chake cha enzi. Kwa hiyo shetani baada sasa ya kuona hawezi kupambana na Kristo tena uso kwa uso, akabadili mbinu hewani. Katika Ufunuo 12:13 Biblia inatuambia, na joka yule alipoona kuwa ametupwa katika nchi, alimuudhi mwanamke yule aliyemzaa mtoto mwanamume. Kwa hiyo unaona, mara ya kwanza joka ajenda yake ilikuwa dhidi ya yule mtoto, Alipoona amemkosa Kristo, akageuza ajenda. Sasa ajenda ni kuangamiza watu wa Mungu. Wapenda, historia inatuambia baada tu ya kipindi cha mitume uliibuka upinzani mkubwa. Watu wa Mungu waliuawa sana chini ya Rumi ya kipagani, mpaka wakati wa Konstantine ambapo yeye aliongoka na kutangaza kuukubali Ukristo. Ukristo ukawa dini ya kule Rumi. Shetani akabadili mbinu, maana aliona kwa kuwaua na kuwaua hakuweza kumaliza Ukristo. Akaanza mbinu ya kuchafua Ukristo kutokea ndani. Na hii tuliona ni kazi iliyofanywa na mtu asiri, tuliiona jana na juzi, akaangusha kweli chini, na wote walioinuka kupingana naye mateso yakaibuka tena. Lakini Ufunuo 12:11 anatuambia nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Kwa hiyo watu wa Mungu wakakabiliana na mateso, walilazimika kuifia dini. Jana nilikuonyesha nukuu kadha wa kadha. John Huss aliuawa kwa kuchoma moto, kina Wycliffe, kina Luther, wana matengenezo wote na wafuasi wao walionekana wazushi. Katika kitabu cha History of Popes, kitabu cha pili, ukurasa wa 334 kinasema na nukuu, wengi walifukuzwa majumbani mwao pamoja na wake na watoto wao, wakiwa wamenyang'anywa kila kitu, walibaki uchi, wengi wao waliuawa kinyama. Kanisa lilikimbilia jangwani. Ufunuo 12:6 Biblia inatuambia yule mwanamke akakimbilia nyikani, ambapo ana mahali alipotengenezewa na Mungu ili wamlishe huko kwa muda wa siku 1260. Wangapi jana walikuwepo? Tupungiane mkono waliokuwepo jana. Jana tuliziona siku hizi 1260. Tulikumbushana katika kanuni ya unabii kwa mujibu wa Ezekieli 4:6, siku moja huhesabiwa mwaka. Kwa hiyo siku za unabii 1260 ni sawa na miaka 1200 na ngapi? Na 60. Miaka ambayo tulijifunza ilianza mwaka 538 wakati mtu wa siri mpinga Kristo alipoanza mamlaka yake baada ya kuangusha mpinzani wake wa mwisho Ostrogoth, na kuendelea mpaka mwaka 1798 alipoangushwa mtu wa siri na Berthier, jemedali wa majeshi ya Ufaransa, na utawala wake ukaangushwa. Kwa hiyo ukichukua iko kipindi ni miaka 1260 ambapo kanisa la Rumi lilikuwa na nguvu na uweza duniani, kipindi ambacho kinaitwa wakati wa giza la kiroho wa dunia. Wapendwa, katika wakati huo wa giza la kiroho bado Mungu alikuwa ana watu wake. Wanaume kwa wanawake waaminifu wa Mungu walihakikisha taa ya ukweli inaendelea kuwaka. Tangu enzi tu za mateso kuanza kuibuka, Mungu aliinua Waldensia ambao walikimbilia katika milima na mapango wakisimamisha ukweli wa Biblia. Mungu alimuinua John Huss kule Moravia na Bohemia, muasisi wa Moravian huyu, kuinua ukweli wa utii wa neno la Mungu na kutegemea maandiko pekee. Mungu alimuinua Luther, muasisi wa Luteri, akasimamisha ukweli wa neema ya Mungu na ya kwamba tunahesabiwa haki bure, sio kwa matendo, hatutakiwi kulipia msamaha wa dhambi. Mungu akamuinua Calvin ili kuinua ukweli wa kukua katika Kristo. Mungu aliwainua Wabatisti ili kufufua ukweli wa ubatizo wa maji mengi uliogeuzwa ubatizo wa kunyunyiza. Mungu alimuinua John Wesley kufundisha ukweli wa watakatifu, na baadaye akamuinua William Miller kufundisha ukweli juu ya marejeo ya Yesu mara ya pili. Mungu aliendelea kuinua watu kwa watu kufundisha nuru hizi mmoja baada ya mwingine, maana angefunua nuru yote kwa wakati mmoja pengine wangeikataa. Kwa hiyo ndio maana alikuwa watu waliokaa gizani muda mrefu, ukimleta katika nuru anaweza asione. Kwa hiyo Mungu taratibu, kwa kipindi na kipindi, katikati ya miaka hiyo ya giza la kiroho, aliwainua watu mbalimbali kusimamisha ukweli wake. Jambo la kusikitisha, wahasisi wa matengenezo walipokufa na matengenezo yalikoma. Badala ya matengenezo yaendelezwe, kwamba Luther ametuachia ukweli wa kuokolewa kwa neema tu. Je, kuna kweli zipi zingine hatujazigundua? Waendelea kuzitafuta. Waasisi walipokufa na matengenezo yao yakafa. Na hivyo Mungu ikamlazimu mwishoni mwa unabii wa siku 2300 kuinua watu Kuinua mfumo utakaosheheni kweli zake na kuzirudisha tena. Katika kitabu cha Ufunuo 12, 15, 16, Biblia inasema nyoka akatoa katika kinywa chake nyuma ya huyo mwanamke maji kama mto, aufanye kuchukuliwa na mto ule. Tuliona kwamba maji huwakilisha watu wengi, na hivyo joka shetani akahamasisha watu, akawajaza watu ili wawe na hasira dhidi ya watu wa Mungu. Na hivyo watu wa Mungu wakakabiliana na mateso kwa kipindi hicho. Lakini habari njema, Biblia inasema katika fungu la 16, nchi ikamsaidia mwanamke, nchi ikafunua kinywa chake ikaumeza mto ule aliotoa yule joka katika kinywa chake. Wapendwa, wanahistoria wanatuambia mateso yalipokuwa makali Ulaya juu ya uhuru wa dini, watu wa Mungu waliamua kuanza kukimbia bara la Ulaya, wakitumia vyombo majini, wakitembea huku na huko kutafuta mahali pa makimbilio. Na habari njema, walilikuta bara la Amerika ya Kaskazini likiwa lina watu wachache sana, na huko wakaita land of free, wakasimamisha serikali zao walizotenga dini na serikali. Nataka nikuambie leo hii serikali na dini hazijaungana, na tunakataa ziungane, tunapiga kelele zisiungane. Kwa nini? Kwa sababu tulijifunza kwa muda wa miaka 1260 nyakati za giza, dini ilipoungana na serikali, uhuru wa baadhi ya watu kumwabudu Mungu uliminywa. Ndio maana watakatifu waliokimbia Ulaya walipoenda kule Marekani na sehemu zingine, wakasimamisha serikali ambazo ukatengenezwa msingi wa kutofautisha serikali na dini, na ndipo uhuru wa kweli ukaanza kupatikana, na hivyo waaminifu wakapata mahali pa kujifichia. Tunaambiwa mwishoni mwa siku hizi 1260, yani mwaka ule 1798, Ufunuo ulitabiri ya kwamba kuna kundi litaibuka, kundi ambalo litasimamisha ukweli wa Mungu. Na kundi hili linaitwaje? Ufunuo 12:17, joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Baada ya joka kumkosa mtoto, yani Yesu Kristo, joka kushindwa kuliangamiza kanisa la Mungu kwa nguvu, kushindwa kuliangamiza kwa hila, joka sasa akageuza mashambulio yake kwa wale waliosalia waaminifu, walioshikilia kweli zile zile zilizoshikiliwa na kanisa la awali. Haleluya! Sikiliza rafiki yangu, utasema masalio ni kitu gani? Masalio lina maana ya kitu kilichobakia kutoka cha zamani ambacho kina sifa zile zile kama kitu cha mwanzo. Na hivyo Biblia inatueleza tabia hizi za masalio katika 17:12, katika Ufunuo 12:17 inasema masalio hawa wanazishika amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Wana sifa kuu mbili hawa watakatifu wa Bwana. Katika Ufunuo 14:12, hapa ndipo penye subira ya watakatifu wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Wapendwa, ukitaka kuwatambua watakatifu wa Mungu, sifa zao kubwa ni hizo mbili. Ukitaka kuelewa taasisi hii ambayo Mungu ameinua kusimamisha ukweli wake, sifa zake ni hizi mbili. Wanashika amri 10 za Mungu, hawajaacha hata moja. Wanatunza zote 10 kwa neema ya Yesu na kwa uaminifu, huku wakiwa na ushuhuda wa Yesu. Utasema ushuhuda wa Yesu ni kitu gani? Ufunuo 19 fungu la 10, Biblia inatuambia ushuhuda wa Yesu ni roho ya unabii. Utasema roho ya unabii ni kitu gani? Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza fungu la kwanza, sura ya kwanza fungu la 6 na la 7, Biblia inasema kama ushuhuda wa Kristo ulivyothibitika kwenu, hata hamkupungukiwa na karama yoyote, mkizitumainia sana kufunuliwa kwake Bwana wetu Yesu. Ushuhuda wa Yesu Kristo ni zawadi ya karama ya unabii ambayo Mungu amelipatia kanisa lake. Kanisa la Mungu, taasisi ya watu wa Mungu inayoinuliwa katika nyakati hizi za mwisho, imesheheni karama zote. Ndiyo maana kweli hizi za unabii huwezi kuzisikia katika taasisi ama kanisa lolote isipokuwa kanisa hili la Waadventista wa Sabato, kwa sababu Mungu aliwaamini watu hawa wachache ambao walikubali kujifunza na kukaa chini ya Mungu, akawapatia neno lake ili wakaufundisha ulimwengu. Kanisa la Mungu la siku za mwisho litatunza amri zake na kuwa na karama ya unabii. Ndiyo Maana Mungu alijibu mwisho wa siku 2300 ataenda kukomesha, ataenda kuinua kweli zote zilizoangushwa. Na hivyo tunaona baada ya mwaka 1844 mfumo wa Adventista wa Sabato unatengenezwa, zote zilizokubaliwa na Waprotestanti, na Mungu akawafunulia kweli za Sabato, hali ya wafu na mambo ya afya, na ameendelea kuwafunulia kweli mbali mbali. Ndugu zangu wapendwa, akiwa mwaminifu katika ahadi zake, Mungu aliinua karama ya unabii iliyowaongoza watu wake waliokata tamaa na kuwaelekeza katika mwamko wa ulimwengu mzima wa kuhubiri Injili ya Yesu Kristo. Nataka nikuambie katika Waefeso 4:5 Biblia inasema Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja. Mungu hana imani nyingi duniani, ana imani moja tu. Anasema katika Yohana 10:16, na kondoo wengine ninao. Nisikilize vizuri fungu hili la mwisho. Na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, na hao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia, kisha kutakuwa na kundi moja na mchungaji mmoja. Mungu analo zizi lake, Mungu analo kundi lake, Mungu anayo imani yake. Mbinguni sio kama Kariakoo kwamba unaweza kufika kwa njia yoyote. Mbinguni kuna njia ambayo Mungu ameiweka, na kundi hilo ambalo Mungu ameliinua ndio ambalo tunakuhamasisha na kukupa wito kila siku ya kwamba sikia sauti ya Yesu anaponena moyoni mwako, ukampokee Yesu ili akufanye uwe mwana wake. Ikiwa jioni ya leo, unajua Mungu nisaidie, ninasikia Yesu anazungumza na mimi, nisaidie ili nibaki katika kweli zake, nisimame katika ukweli na ukweli daima. Lakini ikiwa sijajiunga na watu wake, Mungu anakuita jioni ya leo. Anajua kuna watakatifu wake katika taasisi mbalimbali, na hivyo anakuita utoke uje katika zizi lake. Yesu anakuita. Basi ikiwa unasema ninatamani kupokea sauti ya Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yangu, simama tunapoenda kuomba na kuhitimisha sehemu hii ya darasa la unabii. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema, tunakushukuru kwa ukweli huu mwingine umetufunulia ya kwamba vita inayoendelea ni joka na mwanamke na masalia wake. Baada ya kushindwa kuliangamiza kanisa lako wakati wa kale wa giza la kiroho, anahamisha mashambulizi yake kwa wasalia wake. Lakini habari njema inasema wanaokufuata wewe Kristo, yaani mwana kondoo, watashinda. Na hivyo tunapata ujasiri wa kuchukua msimamo kusimama upande wako. Tazama watu mbalimbali waliochukua msimamo kusimama upande wako, wabariki ukawasaidie. Mchungaji Mwatolumbe anakwenda kusimama na kuendelea kufunua kweli mbali mbali, kweli ambazo zilikanyagwa chini, kweli ambazo Bwana uliipatia taasisi hii ya Adventista wa Sabato ili kuhubiri Injili, habari hii njema, na kuutoa katika giza la kiroho na kuuleta katika nuru ya ajabu. Ukawe naye mtumishi wako, ukashikilie nishati na vyombo na kila kitu, ili watu tubarikiwe na neno lako. Katika jina la Yesu ninaomba, amen.